Nyinyi hamtaki kulalamika, mnataka kufanya kazi. Na ndio maana tunasema hii ni ajira na iheshimiwe na watu wote. Kama ambavyo mwingine anavaa suti kwenda ofisini, sisi tunavaa koti ili baridi isitupige sana pale kwenye bodaboda. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa bidii mnayoionyesha katika kazi, lakini pia changamoto zote alizozitaja mwenyekiti wetu hapa si changamoto za ubinafsi, ni changamoto za kutaka kuleta maendeleo kwa ajili ya sisi na familia zetu, lakini pia kuliletea taifa maendeleo, kwa sababu ukiendelea wewe utaweza kumsomesha mtoto vizuri, utaweza kutoa mchango mzuri kwenye jamii. Ukiambiwa shule fulani haina dawati, na wewe pale unachangia. Ukiambiwa kuna mchango kwenye mtaa, na wewe unachangia. Sio kila siku unakimbia. Kwa hiyo kwa namna hiyo unakuwa umechangia maendeleo ya jamii yako, lakini pia ya taifa lako. Sawa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo ndio maana ninawapongeza kwa bidii mnayoonyesha. Lakini changamoto mbalimbali alizozitaja mwenyekiti amezisema kwa kirefu, nami sitazirejea. Muelewe tu kwamba nimezichukua zote na zitafanyiwa kazi. Sasa ziko chache ambazo ningependa kuzizungumzia. Mojawapo ambayo ameisema ni ya kuhusu hili lilikuwa ni ombi. Ameomba kwamba niwe mlezi wa bodaboda kanda ya Iyunga. Sasa mimi pia huwa napenda kuwa mlezi wa mambo mazuri. Kwa yale niliyoyasikia hapa, maana yake hata mimi nitakuwa natembea kifua mbele. Naona mwenyekiti hapa anasikilizia kama nakubali ama vipi. Lakini tutaendelea kushirikiana kwa karibu na kwenye huu ulezi, hata kama mwenyekiti angekuwa hajaomba, bado mimi kama mwanabodaboda tuko pamoja. Kwa hiyo hiyo ya kuwa mlezi wa kanda ninaikubali kwa heshima kabisa. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni kuhusu mikopo ambayo imezungumzwa hapa. Mwenyekiti amesema kwamba kazi imeshaanza, lakini tunaenda kwa hatua, kwa sababu tunatamani tufikie kila mtu kwa wakati mmoja, lakini inakuwa changamoto hapa na pale. Kwa hiyo tunatamani tumfikie kila mtu na tutamfikia, ila tu inachukua muda. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuvute subira. Sasa pamoja na hiyo, ameeleza changamoto ambayo ipo kwamba wanabodaboda wengi hata ile ambayo wanaambiwa walipe kidogo ili sasa ndio wapewe bodaboda, kwamba hata hiyo inakuwa changamoto kuitafuta. Sasa mimi nitazungumza ya kwamba, alafu nyie mtakaa na uongozi muone namna ya kwenda nalo, kwa sababu changamoto tutakayoipata, kwa sababu huu ni mkopo, mtu akipewa wakati yeye hajatoa chochote kinachomuuma, inaweza ikawa changamoto kidogo kwenye kulipa. Lakini kwa sababu bodaboda wengi ambao wameshakopeshwa, kimsingi niseme wote, bodaboda wote ambao wameshakopeshwa, aidha wamekopeshwa na jiji ama wamekopeshwa na Tulia Trust, wanalipa vizuri. Kwa hiyo hilo lazima niseme wazi. Na kwa sababu wanalipa vizuri, tunaweza tukafanya labda majaribio, hawa watakaopewa bila kianzio itakuwaje? Sasa nimesema viongozi wazungumze kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ninyi kwenye kanda zenu, kama alivyosema mwenyekiti hapa, mnazo fedha kwenye akaunti. Hatumaanishi zile fedha zitoke kwenye akaunti zihamie kwingine, lakini tuangalie namna ambavyo chama kinaweza kudhamini mtu kwa kile kiasi ambacho bodaboda labda kama zinakuja kiasi fulani, kama kanda inaweza kumdhamini mtu, basi kanda ndio ifanye hiyo kazi, ili ikitokea marejesho haya hayaji kabisa, kwa sababu yule ambaye amepeleka fedha yake anafanya bidii sana kwenye kulipa. Kwa nini? Kwa sababu na yeye kaishaitafuta fedha kwa jasho ile ambayo ameitoa. Lakini mwingine ataambiwa tu wewe ni mwana bodaboda njoo, inaweza ikawa kidogo mtihani. Sasa mimi hilo sitaki kulisemea sana, lakini ni jambo ambalo linawezekana, bodaboda kupewa mkopo wa bodaboda bila kulipa kianzio inawezekana. Tukishahakikishiwa kwamba huyo mtu atalipa, sisi hatuna wasiwasi, tutafanya hivyo. Sasa hilo ni la viongozi kukaa watuhakikishie hilo jambo, sisi tutaendelea nalo. Tunatamani Kama alivyosema mwenyekiti, tunatamani sisi bodaboda tufike mahali kila mtu awe na bodaboda yake. Kama wewe ambavyo kuna mtu amekuajiri, amekupa bodaboda yake, inabidi upeleke kule fedha, si ndio? Tunatamani hata wewe uwe nazo mbili tatu, ili na wewe watu wewe wanaleta hela kwako, si ndio? Kwa hiyo na wewe huo umetengeneza ajira, kwani wewe ndio utaajiriwa kila siku jamani? Na ujana ni maji ya moto, amesema mwenyekiti hapa. Hatutakuwa vijana kila siku. Mimi mwenyewe sio kijana kivile, japokuwa ndio mimi mwenyewe umri umesonga kidogo, lakini hatutakuwa hivi kila wakati. Tunavyowaona wazee wetu huko mtaani wanatembea, na wenyewe kuna kipindi walikuwa wanajidai kweli, ukipigwa muziki nini wanaimba na kwaya, sasa hivi haiwezekani. Kwa hiyo hata sisi tutafika huko. Sasa sisi kama bodaboda lazima wakati huu ambao tunazo nguvu tuangalie namna tutaishije tutakapo hizi nguvu hizi zikiisha tutaishije. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira sasa. Sawa ndugu zangu, tutengeneze mazingira ya kwetu, familia zetu na jamii yetu. Kwa sababu unapotoka asubuhi nyumbani, kule nyumbani wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kukaa pazuri. Na wewe mwenyekiti amesisitiza sana hapa kuhusu umaskini. Sasa hii kanda mimi nikishaanza kulea jamani, umaskini hapa tutaukataa. Lazima tujipange kisaikolojia kwamba sisi ni watu, yaani mambo fulani, yaani sisi ndio tunaoajiri watu na nini. Sasa umeajiri mtu tena wewe unajiita maskini tena, jamani, haiwezekani. Au wewe mwenyewe una boda boda yako binafsi alafu unajiita maskini, huo ni unyonge. Ni unyonge na usijipe unyonge. Tunakataa au vipi? Kwa tuko vizuri, si ndio? Sawa. Kwa hiyo hili la mikopo ya bodaboda itaendelea, lakini kuhusu kutoa kianzio, viongozi watakaa vizuri waone namna ya kuliweka. Sisi hatuna shida, tutawasikiliza kama ambavyo sasa hivi tunawasikiliza. Lakini pia amezungumza kuhusu mikopo ambayo inatolewa bila riba, ile ya halmashauri. Hii nayo ni waombe tu mvute subira. Tumeanzia Sai, wamefanya vizuri, wanafanya vizuri kwa maana ya wanalipa vizuri, na kwa hivyo jiji juzi tena wameongeza, lakini sasa tunahama Sai. Kwa hiyo tunaelekea kanda ya Kabwe, tukitoka Kabwe Iyunga. Kwa hiyo tunaenda vizuri, lakini na niwaombe sana ushirikiano mnaouonesha kwa hawa viongozi wenu muendelee nao, sio kwa hapa mimi nawapigia kampeni, uzuri uchaguzi bado, lakini muendelee nao ili iwe rahisi zaidi kufikia taasisi nyingine, kwa sababu tukisema wote kanda ya Iyunga tutapata ile mikopo ya bila riba kutoka halmashauri, hatutakuwa na uhalisia. Pikipiki hapa zitaletwa, hata zikiletwa 50 hazitutoshi. Kwa hiyo lazima tunahitaji kutumia vyanzo mbalimbali ili kila mmoja wetu asonge mbele. Sawa jamani? Sasa vile vyanzo mbalimbali ni pamoja na ninyi kuwasikiliza viongozi wenu wakisema, jamani, sasa tumepata mikopo ya jiji. Usianze mbona mimi sijapata huo wa jiji, mbona mimi ndio nimepewa ule wa benki. Tunatamani wote kama kundi tuende pamoja, asibaki mtu nyuma. Kwa hiyo njia yoyote ile ambayo viongozi wanaileta kwenu muipokee na muone kwamba wanayo nia njema kwa ajili yenu. Sawa jamani? Haya, kwa hiyo kwenye hili la Tulia Trust viongozi watazungumza na hili la halmashauri, kwa sababu mmeshasikia habari njema kwa wale watu wengine, hata sisi kwetu huku zitafika tu, msiwe na wasiwasi. Na lingine ambalo nilitaka kuzungumza kidogo ni kuhusu hili la ligi ya mpira. Sasa huwa tunafanya ile ligi ya jiji ambayo kila kanda inatoa timu moja, lakini sasa kila kanda wangependa wafanye yao, na mimi huwa napokea maombi mengi, kila kanda wana timu nyingi, sio timu moja, kama ambavyo amesema kuhusu kanda ya Iyunga. Kwa huko baadaye tutajipanga vizuri, kwa sababu ili muanzishe ligi lazima muweke mazingira mazuri, na sisi hatupendi mambo ya kubabaisha. Watu wanafanya michezo alafu zawadi zimeingia sijui wapi zimepita wapi. Na sisi tunatamani tukisema kuna ligi ya bodaboda Iyunga, watu wawe na jezi, watu wawe na mipira.
Sio unasema watu kuna ligi Iyunga alafu kila mtu kavaa alipotoka nyumbani. Tunataka mambo mazuri, si ndio jamani? Na mambo mazuri wote si tunajua hayataki haraka. Kwa hiyo hilo la ligi ya Iyunga kama kanda na kanda zingine pia zimeleta maombi, tutajipanga kwa hapo baadaye, lakini kwa sasa tutashiriki hii ligi ya jiji. Labda ninachoweza kusema hapo, kwa sababu zawadi amezitaja hapa mwenyekiti, amezitaja mwenyekiti wa jiji na akasisitiza mwenyekiti wetu wa kanda kuhusu zawadi. Labda hapo ndo nibadilishe kidogo, badala ya kutoa mshindi wa kwanza milioni 1, mshindi wa kwanza, yani hiyo kanda itakayokuwa imeshinda, mshindi wa kwanza atapata bodaboda. Kwa hiyo hapo nadhani imeongezeka, sio? Kwa hiyo watu watajipanga vizuri. Sawa. Haya, kwa hiyo changamoto zingine hizi za kukamata kamata za vitambulisho hizi zinahitaji ufafanuzi kutoka halmashauri na mimi nitazifuatilia. Halafu tutakapokuwa tumefikia, kama kuna sababu ya kutoa maelezo, basi wakati mwingine mkikutana tutakuja ili tutoe maelezo kwamba yakoje haya ya vitambulisho na watu bado kuendelea kulipa. Lakini kama tutakuwa tumeelewana vizuri kule, mambo yameenda vizuri, basi mtayaona tu mabadiliko mtaani. Sawa jamani? Nadhani hilo tumeelewana vizuri. Kwa kama nilivyosema, changamoto zingine nimezielewa, lakini nimalizie kwa jambo moja ambalo mimi kama mwanaboda mwenzenu nataka niwasihi sana. Nataka niwasihi kwa sababu ninyi ni watu ambao mnatambulika, mna uongozi vizuri, na mimi huwa nafurahi napohudhuria matukio kama hivi. Hiki ni kikao viongozi wameita, mmekuja kwa wingi, maana yake mnaheshimiana, mnauheshimu uongozi mliouchagua. Lakini hata tukija huko misibani, mwenzetu amepotea kama hivi, wenzetu wamefariki, mnajitokeza kwa wingi, mnatoa michango. Mimi ninawapongeza sana kwa ushirikiano mnaoonyesha. Sasa mimi nataka niwaombe jambo moja. Inawezekana mmeshalisikia hapa na pale, wengine wakaona labda ni utapeli fulani hivi. Mimi niwaombe muwe na bima za afya, kwa sababu bima ya afya, na hii tunayozungumzia mikopo, bima ya afya, unapokuwa umechukua mkopo kwenye taasisi, wale hawana kupigiwa simu kwamba leo naumwa. Ni tofauti na mimi nikikupa bodaboda yangu kiurafiki, utaniambia nimelazwa, kwa hiyo kutakuwa hamna hela siku hiyo. Lakini wale wa marejesho kule benki sijui wapi hawasikilizi hayo mambo. Sawa ndugu zangu, ikiwa ni pamoja na Tulia Trust ikikukopesha ukisema marejesho ni Jumanne, ukaanza sijui nimelazwa, atakamatwa mwenyekiti. Sasa itatusaidia sana tukiwa na bima. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukiwa na bima unapoenda kutibiwa hutakuwa unatumia kile kidogo ulichokitafuta. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Tukiwa wazima hivi ni rahisi kusema hizi hela zinaenda wapi? Kuna siku utaumwa ambayo haipigi hodi. Ni vizuri sana tuwe na bima, na hiyo bima wala sio ghali. Kama bima kwa mwaka ni 30,000, kweli jamani, sisi bodaboda kanda Iyunga tunashinda 30,000 kwa mwaka, na hailipwi kwa mara moja. Yaani kila siku wewe unatoa shilingi 100, 100. Na sisi tunafahamu hata kwenye vituo vyetu, chooni unapoenda unalipa 200, sijui 500. Kuna sehemu unaenda chooni unalipa 100, si ni 200 siku hizi? Sasa kweli ushindwe kujilipia bima ya shilingi 100 kwa siku? Mimi naamini mnaweza, si ndio jamani? Na mmesema hapa mnaye mtunza hazina machachari kabisa. Mimi naamini mnao uwezo kila mmoja wenu kumpelekea shilingi 100 kwa siku. Sasa haimaanishi uendeshe bodaboda kupeleka 100, maana sasa hiyo hesabu zitakuwa zikae vizuri, si ndio jamani? Lakini kwenye vile vituo vyenu mnaweza kutengeneza utaratibu mzuri, badala ya kupeleka 100 kila siku, mkasema kwa wiki tutamtuma mmoja apeleke kwa mwazina. Alafu mkishafanya hivyo kwa miezi mitatu, unakuwa umeshapata bima ya kwako wewe, mke wako. Nimeona hapa wengi ni wanaume. Wewe, mke wako na watoto wako wanne kwa shilingi 100 kwa siku. Kweli hiyo Haitushindi, na itatufanya yale maendeleo tunayozungumza. Mtoto akiumwa huna haja ya kuanza kukopa sijui wapi, unapigia simu kila mtu, anaenda na kadi yake anatibiwa, na hizo bima zipo na watu wanatibiwa. Sawa jamani, niwaombe sana sana muwe na bima, itatusaidia kusonga mbele haraka. Mke akiumwa, sijui mtoto ameumwa, wewe unakuwa huna wasiwasi, unatafuta hela ya uji basi, sio ya matibabu hospitali, kwa sababu sasa hivi huduma zimeboreshwa sana za hospitali za serikali, si mnafahamu? Kama huduma zimeboreshwa ni kwa ajili yetu sote. Tunatamani tusiwe tunaumwa kabisa, lakini jamani, kwani ugonjwa ameumbiwa nani? Si mwanadamu, na sisi ni wanadamu. Kwa hiyo niwaombe mwenyekiti, hili swala la bima ni la muhimu sana, la muhimu sana. Sasa hivi unaweza kuwa unaona ukitembea na 10,000 basi una hela, lakini 10,000 haitoshi hospitali. Kumwona daktari haitoshi, kununua Panadol tu haitoshi. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na bima. Naamini mtakaa vizuri, mtatengeneza utaratibu mzuri, waje watu wa halmashauri wawaeleze, na sisi kwa sababu watu wa halmashauri wao hawapokei hizi mia mia. Kama Tulia Trust tumetengeneza huo utaratibu, hizo mia mia zitapokelewa Tulia Trust, halafu watu wa halmashauri wanakuja wanakupiga picha, kitambulisho wanakupa wewe, unaendelea kutoa mia yako, lakini bima unayo tayari. Hilo naamini tunaliweza, si ndio? Sawa. Kwa hiyo hilo nimelisisitiza sana kwa sababu natamani wanakanda ya Iyunga usifike mahali chombo kinapokonywa, sijui mwenyekiti anavitaga majina gani, kinapokonya nani chuma. Sasa chuma unaambiwa rudisha chuma wakati wewe ulishalipa milioni, unaambiwa rudisha chuma ili apewe mtu mwingine. Sasa milioni ile umepoteza tena. Sasa si bora ukate bima ili usiwe na wasiwasi. Sawa jamani, mimi nawatakia kila la. Naamini, nimalizie kwa maneno haya, naamini safari hii bodaboda Mbeya Jiji tutatoa mbunge. Asanteni sana.
Nyuma ni kuzuri. Vipi? Pikipiki yenyewe tunaendesha ina nani? Haina reverse. Mwenye kuna